Tumekuja hapa, huu mradi ni mmoja na tumekuja kwa siku moja, lakini kuna watu wengine kwa sababu wameathirika wakashindwa kukata zile hatimiliki. Wao wakatumia kigezo cha hatimiliki kuwanyonya watu wengine, lakini hao watu wote walikuwa na haki sawa. Sisi tunaomba serikali kama kuna uwezekano ili swala walifuatilie, wale ambao hawajapewa viwanja wapewe, wale ambao wanahitaji stahiki zao wapewe stahiki zao.
Wakati mpango huu unaanza, wale viongozi wa bomba walikuja wakatuandika majina wote ambao tumepitiwa na ule mradi. Tumekuwa nao vizuri tokea mwanzo mpaka mwisho. Hatua ya mwishoni wale jamaa kisa walitugawa kwamba wewe uliyekuwa na hilo eneo ambalo mradi pale umepita, ukiwa haukuwa na hati, kwamba wewe ni mpangaji. Ombi letu kwa serikali tusaidiwe. Vikao vyetu vimeshiriki, hatua ya mwishoni hapo tumetolewa. Watufikirie. Cha kwanza tupewe maeneo ya kufanyia kazi.
Walikuwa wanatakiwa waje hapa watoe elimu, bomba la mafuta lina manufaa gani, bomba la mafuta linamnufaisha vipi mlengwa linakopita, bomba la mafuta lina fursa gani eneo linakopita, bomba la mafuta lina faida gani kwa mwananchi aliyoko eneo la viwanda. Hili eneo la viwanda ni eneo la mkakati la kitaifa.
Anza nao mpaka imefikia hatua ya kulipwa fidia, lakini pia kupewa maeneo. Lakini kuna baadhi ya watu mpaka sasa hivi hawajapata fidia ya maeneo yao, na hii imekuwa changamoto kwangu kwa sababu imekuwa kama ni kero. Unakuwa unaenda kwenye ofisi za ardhi unaambiwa njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho, lakini mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao bado hawajafidiwa maeneo yao.
Sisi tuko hapa kwa sababu tunafahamu kwamba kuna changamoto. Serikali inafahamu kwamba kuna changamoto. Lakini nia ya serikali sio kuleta changamoto kwa wananchi, si ndio? Nia ya serikali ni kuandaa mfumo ambao utazuia hizo changamoto, lakini hata changamoto hizo zikitokea ziweze kufanyaje? Kutatuliwa, na ziweze kutatuliwa na muhusika fulani, si ndio? Na ndio maana tuko hapa, sawa? Hii ni kama niwaambia, ni idara ya serikali, na lengo kubwa la serikali ni kuhakikisha haki za raia wake zinahifadhiwa, zinalindwa, si ndio? Na zinaheshimiwa, sawa eh? Of course kuna changamoto mbalimbali hasa nyingi sana za kiutendaji, si ndio?
Sisi ni Watanzania, hii ndio nchi yetu, hatuna Tanzania nyingine. Sisi ndio ambao Mungu ametuweka hapo tuweze kujenga nchi yetu. Kwa maoni yenu ambao mmeyatoa ni muhimu sana kwa ajili ya kuboresha utendaji wa serikali yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.